Mlinzi wa kushoto Mtanzania Emily Mugeta anayekipiga katika klabu ya VfB Eppingen ya Ujerumani inayoshiriki ligi daraja la 4 nchini humo, akiwasili makao makuu ya Star TV jijini Mwanza kwa ajili ya kuzungumzia maendeleo na changamoto ya soka la kitaifa na kimataifa. Anakutana na mwenyeji wake Abdallah Tilata na kuzungumza mambo lukuki yanayohusu soka.
Kwema kabisa,
Nzuri bwana.
kabisa.
Umekuwa sana.
Miaka mingi.
Miaka mingi. Ujerumani miaka mingapi sasa?
Nadhani sasa nakimbilia miaka 4. Yeah.
Emily, kuna tofauti gani ya soka la hapa Tanzania na kule Ujerumani ambako wewe unacheza ligi daraja la 4?
Kwanza kabisa tofauti ni kubwa. Ukiangalia wenzetu wana mfumo huu mmoja kuanzia Bundesliga mpaka hizi ligi za chini. Mfumo huu ni mmoja. Ukiangalia sisi kwetu hatueleweki kwanza. Kutoka ligi kuu mpaka madaraja ya chini kuna mifumo tofauti. Mfano nakupa, hata ukiangalia timu ya taifa, hata kama timu moja ikiumba kwamba kusema kwamba wanategemea sana kuchukua wachezaji Bayern, kwamba leo Bayern imeyumba, lakini bado hata kama wakichukua pale wachezaji wakachukua hata kama timu za chini pia, bado kunakuwa timu ya taifa inakuwa na kitu hiki kimoja. Sasa utakuja kuona mfumo wao ni huu mmoja, na kwamba userious wa wenzetu upo juu sana zaidi yetu sisi.
Emily, katika timu unayocheza naona ni Mwafrika peke yako. Unamudu vipi kuchangamana na wachezaji wazungu, na tunaelezwa Ujerumani ni moja ya nchi ambazo zinaongoza kwa ubaguzi?
Ya kikubwa ni uvumilivu. Uvumilivu wangu ndio unaniweka pale mpaka sasa, kwa sababu unakutana na matukio mbalimbali ya kibaguzi. Kuna muda usitambue kwamba watu wananibagua, ila ukichukulia juu juu, lakini ukikaa ukatulia, lazima kuna vitu utaviona. Mfano, timu yangu mimi ya kwanza ndio kwa nikicheza, ilifikia muda nadhani kuna tukio moja lilitokea ambao mpaka sasa nikilikumbuka linaniacha katika tafsiri ambayo si ya kawaida, lakini naendelea kupiga moyo kono kwa sababu natafuta na nishaamua sasa inabidi niende na njia ya utafutaji.
Emily, unaongea Kijerumani kwa ufasaha kabisa.
Ndiyo.
Na tayari una familia kule, mtoto wako umeshamuingiza katika kucheza soka.
Ndiyo.
Unafikiri tufanye nini wa Tanzania ili tuweze kupata mafanikio, sio haya ya juu juu ambayo tunayaona sasa?
Nadhani kikubwa ni kuanza kudili na hawa wadogo, kwa sababu ukiangalia kwa wenzetu, mfano Wajerumani, wao saizi wanawekeza sana kwa wadogo, maana wanajua kabisa kadi siku tunavyokwenda hawa ndio wanakuja kufanyaje, kuleta tena, maana wanaleta sasa toleo jipya, achana ili iliyopo sasa, kwamba vizazi na vizazi, kwa sababu saizi ukiangalia katika mlolongo wao utaona wana timu senior team, labda wana junior team, hivyo hivyo wana mpaka under 12, ambao ukiwauliza hata saizi tunaomba under 12 yenu, wapo active, watakwambia hawa hapa. Lakini sisi leo hii ukiomba hata under 12 yetu utaambiwa kwamba subiri muda fulani tuwakusanye labda. So mimi nahisi tuwekeze zaidi katika vituo labda academies, ama tukiamua kutengeneza kitu basi tuanzie chini, na imani tutafika mbali.
Tanzania pia kuna Wajerumani. Ukiwaambia Kijerumani kwamba Tanzania ni nchi nzuri yenye vivutio, wanafaa kuja kuwekeza hapa Tanzania, utawaambiaje Kijerumani?
Ja, alle Leute, die sind hier in Tansania, die kommen aus Deutschland. Ich wollte sagen nur, Tanzania ist ein wunderschönes Land und es gibt viele Sachen, Beispiel Museum, es gibt eine Beispiel Serengeti Park oder Ngorongoro Park. Also ich glaube, die muss kommen so viel hier in Tansania. Ja.
Huyu ndiye Emily Mugeta, mzaliwa wa Nansio Ukerewe mkoani Mwanza, akiwa ameibuliwa na TSC Sports Academy ya jijini Mwanza. Kwa sasa ana ndoto ya kuwa na kituo chake cha kuibua na kukuza soka hapa nchini. Abdallah Tilata wa Star TV, Mwanza.